Cartel TV tuko California Biafra Clinic, tunangoja nyama ya Eid courtesy of Team Reset ya Hussein hapa California Ward.
Kweli.
Mama Orange, una yapi ya kusema kwa hii shughuli ya leo?
Wacha mimi niseme na nitasema na nikianza kusema mtu asinichukie.
Mambo ya hii nyama.
Nikianza kusema mtu asinichukie.
Kweli mama.
Nimesema Mheshimiwa Hussein Mohamed, mimi nampenda sababu anatujali.
Kweli.
Anatujali. Kwani nimekula kitu zake mara ngapi akileta?
Mingi.
Nilikula nyama, nilibeba nyama huko huko Eastleigh High School.
Hapo zawadi.
Kila zawadi tumebeba, kila kitu tumekula, mpaka hata tumbo sasa imeona, tumbo imekuwa Si unaona?
Tena tumekuja Biafra. Inalia tu kama nyama.
Nampenda na mimi namtakia mheshimiwa aongoze hapa Eastleigh.
Inshallah.
Aya, Obum Sese, sema jambo juu ya hii shughuli ya leo.
Haya, mimi kama chairman wa vijana Majengo Pumwani Ward, mimi nawaambia hivi. Si tunasema hivi, si kama timu Hussein Mohamed. Ika Mkunji, sisi tumewachiliwa vibaya na uongozi ambaye iko kwa kiti. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ametuonekania na ametuletea kijana ambaye ni Gen Z na ni Hussein Mohamed, na tuko na mama Gen Z hapa.
Ndio hiyo. Na mimi mama Gen Z saa hii mimi ni mama Orange, mama Gen Z.
Huyu ni mama Gen Z saa hii. Mama Orange, mama Gen Z na ako na sound power.
Yeah.
Hussein Tano Fresh.
Hussein Tano Fresh.
Tano Fresh, Hussein Mohamed Tano Fresh.
Tena.
Tena kutoka kwa mdomo ya Kasmall, Hussein Tano Fresh.
Tuko na Kasmon, chair
Tano fresh.
Ndio mimi chairlady wa Gwanga, chairlady wa Gen Z ndio mimi Tano Fresh.
lady wa Gwanga. Chair lady wa amesema Hussein Tano Fresh.
Mobilizer mkubwa wa Gwanga Tano Fresh.
Ndio hiyo sasa. Tunapenda mkubwa wetu Hussein Mohamed.
Hussein Re, si venye tunasema ground imekukubali.
Hussein Re.
Na leo tuko Biafra California Ward na watu wanakuja kusubiri hizo nyama zetu. Watu ni wengi, sona ground.
Tumekula nyama mpaka tumenona. Angalia vile tumenona.
Tumekula nyama, una tuko na mama Gunzi.
Umeniita? Unasemaje mami?
Cartel TV. Uko aje Cartel TV? Sisi tunashukuru.
Niko fine. Yes.
Mnajua hidi mimi sijakula mbuzi, hata sijakula nyama popote. Nilikuwa tu nasubiri nyama ya Hussein Mohamed.
Yes.
Hata Hussein anajua nyama yake ndio yetu.
Yetu.
Sijana ukutana kwa ile kambi.
Yes.
Kila mtu alalele kitanda ametandika.
Yes.
Kitanda hujatandika usilalie.
Yes.
Kitanda yako ukilalie huko na yangu achane nayo. Kwa hivyo wale walilalie kitanda ya jana wasilalie leo kitanda yetu
Na usikuja kulala chini ya bedroom ya mtu.
ya mtu.
Hapo tutakulinda.
Mama Gen Z.
Yes.
Kwa hivyo nasema Nairobi gavana tunapatia nani?
Tunapatia, mnajua hata nisiposema mnajua.
Mimi ni Gez Adhongachiel bila babu tabu.
Yes.
Huyo ndio gavana Nairobi.
Hiyo.
Mama Gen Z. Alaikum salam.
Mnaendeleaje?
Nashukuru.
Tunashukuru sana, tumepata tena sikukuu leo, na Mungu akuongezee na uzidi kupata inshallah.
Pete hapa mama.
Tunakaribisha Kamkunji.
Majina kwa wale wanaona hii clip.
Kwa majina naitwa Fauzia Mohamed.
Okay.
Jina kama Hussein.
Umeshukuru sana kwa hii mambo ya
Tumeshukuru sana kwa hii mambo ya Hussein na tuko nyuma yake, tunampenda sana Kamkunji.
Asante.
Hussein ndiye
Kamkunji Banta.
Eastern, South and Central
Yes, Banta na Pakistan.
Eka mimi pale.
groups zote.
Semeni maneno leo kwa hii shughuli ya leo Hussein.
Sisi tunakusema yani nyama ilikuwa napeana na kubaguana. Aida hii Kamkunji ni yako, nyama ni zako. Nyama ni zako.
Wewe mwenyewe nani, wewe mwenyewe hata upigangi kura Kamkunji.
Wewe hata hujui Kamkunji, kona Kamkunji ni gani? Unajua Kamkunji ni wapi unatunyima nyama?
Na tunakwambia ukweli sasa leo peupe, wakati wa kampeni ulikuwa unatoka kwa nyumba unatuamsha saa 10 asubuhi.
Ndio maana tumekuja na nyama ya Hussein Ida.
Saa 10 asubuhi tukutafutie watu mobilizer, sisi mobilizer, sasa umetusahau.
Na si kama timu Hussein tunasema Mugabe must go.
Tena tunakuza kadi unatuambia sijui nini, Mugabe must go. Term ni ya mwisho.
Unatunyima nyama, unatunyima nyama kwa nini?
Kadi ni ya clinic.
Sasa kwa taarifa yako Hussein ametuletea.
Tena bila hata kadi na tunachukua bila mabaguano.
Hussein ametuletea kwa taarifa yako.
Na nilikwambia tena na nakwambia tena leo. Last time nyumbani mnaenda.
Yusuf must go. Hussein ndio kusema.
Mugabe must go.
Mugabe must go. Hivi unatuona, angalia umeona sura ya nani na nani, wangane na Kasmall. Sisi tulikupigania sasa round hii umetufanya nini?
Kwanza
Nakwambia utajua ujui.
Aida mwenyewe hajui kona Kamkunji ni gani, alikuja juzi juzi.
Utajua ujui. Umekosea the wrong people.
Utaenda nao mzee wako nyumbani.
Nyumbani utaenda last time, last time.
Aida na huyo Muthoni mwenye kuvaa wigi kama Mama Lucy atatukoma na
Wacha vile tena tulimtandika, tutampiga mpaka tutamtamaa
Wacha niwaambie.
kuambia Yusuf must go,
suruali.
Aida
akwende kabisa.
Mugabe must go.
aende na Aida.
Aida na Muthoni wampatie Yusuf kura.
Hata mama Gen Z amesema Yusuf must go.
Bibi yake aende siku moja, Aida
Yusuf must go.
Tena asubuhi na mapema vile unatoka kwa kitanda, hata hivyo ndio
Alinitukana huko, alinitukana Zawadi,
We Ida, ulitukana mama Gen Z.
utatoka kwa kitanda.
alinitukana akisema aende waende na Kasongo,
Tutakukujia kwa hiyo ofisi ya CDF kwa sababu ulitukana mama huko Zawadi juu ya nyama.
aende na utakonda Kasongo
Heshimu mama Gen Z. Utajua Kasongo must go yo Yusuf.
mobali nanga Kasongo mobali nanga.
Iende
Live.
Cartel TV.
Yes. Mmekuja shu.
Tumekuja kuchukua Eid.
Yes.
Eid Ul Adha.
Aha. Courtesy ya Hussein Mohammed.
Mheshimiwa Mohamed Hussein.
Yes.
Yusuf aende home.
Ah,
Yusuf aende wapi?
nyumbani. Kwa sababu gani?
Kwa sababu gani?
Etwa
Hakuna maendeleo waziwazi. Maendeleo waziwazi siku hizi ni kujificha ficha.
kweli
Atokei kwa raia, apatie vijana kazi.
kweli.
Hivyo tu.
Iko sawa.
Enyara dada kweli ameboeka na Yusuf. Sasa unatu venye anaongea, ameboeka na hiyo uongozi.
Ama mimi nimeboeka na Yusuf hata vile naongea. Uongozi yake fake.
Uongozi yake ni mbaya.
Uongozi yake bure. Bure. Sasa unauweke live, uweke.
Ah, ah, ah,
Sawa.
Ya juzi ya polisi.
tuko on CARTEL TV.
CARTEL TV.
Yes.
Ni kitu ile inanishangaza na huyu MP wetu wa Yusuf. Ako kwa bodi ya security na hajai hata andikisha hata kijana mmoja wa majengo ama Shauri Moyo polisi ama prisons. Kwani yeye ni MP wa wapi? Na MP wanapeagwa slot ya watu tano tano. Slot zake kwani anauziaga wa Somali?
Anauzia Wasomali.
Eh?
Na juzi tumeona Hussein si mbunge wa Kamkunji, yeye anafanya tu kazi yake ya serikali na alileta Kamkunji slot 5 watu ya polisi.
Ya polisi.
Tunashangaa mbunge wetu, kwani wewe Yusuf uko hizo slot na Hussein ako nazo na uzaga.
Unauzaga. Yeye anauziaga wa Somali.
Kwa hivyo si tumechoka na uongozi yako Yusuf. We tukubali, we ni
Mugabe must go.
Mugabe must go.
Mugabe must go.
Mugabe akapumzike.
Sasa tunakuja na Gen Z. Na pia huo mama wako hiyo Ida alitukana mama Chungwa. Mwambie akuwe na heshima sana.
Kwanza unatuwekea Ida badala tuwekee Muislamu mwenzetu, tunamleta kwa kutupatia msaada.
Tuangalie kamera basi. Ida must go.
Ida must go na Yusuf, pack your things and go.
Wote.
Ingizwa kwa ofisi ya CDF tubebe vibeti, handbag. Tuwe working class lady. Sasa Mugabe must go.
Nani aingie sasa?
Hussein Mohamed tosha.
Team reset Kamkunji 2027.
Tumeamua.
Tunai reset.
Haya.
Tumeamua tuko na Hussein Moha.
Kweli.
Tumeamua tuko na Hussein Moha, mupende msipende, mutakuja kuhara juu ya kitanda na tutamuingiza na ataingia
Hussein Moha. Kweli. Ndani.
Asubuhi sana.
asubuhi mapema.
Mapema ndo best.
Wacha hawa sijui niseme nini matako ama mtanipiga, mtaniua.
Usisemi sana.
Wacha hawa ghasia wanaona hawa ndio wako mbele, watakuwa nyuma. Watakuwa nyuma. Nimesema na nimesema.
Mimi nasema tu hivi, Ida, ukuje uombe tu mama Gen Z msamaha venye ulimtukana pale Zawadi, kwa sababu tukikukujia kwa hiyo ofisi ulitukana mama yetu.
Zawadi school. Atajua jui, atajua jui.
Ulitukana mama yetu, mama Gen Z, mama Chungwa Ida. Hizo rasta zako tutanyoa.
Mimi saa hii niko na jina mara mbili.
Omba mama msamaha.
Niko na jina mara mbili.
Huyu mama ameingia kwa siasa hata kabla uzaliwe.
Kwanza ni Mama Orange, pili ni Mama Gen Z.
Huyu ni mama Orange. Ulikuwa wapi since 2007?
Gen Z power. Gen Z power.
2007 ulikuwa wapi? Mama akikimbizwa na panga ulikuwa. Kwa hivyo heshimu mama, huyu ni mama yako na ni nyanyako. Usione hiyo ofisi.
Ananiambia niende nibebe chakula kwa watu wa ODM. Kwani yeye ni nani?
We ni nani we Ida?
Apeleke matako mbali.
Jinga wewe. Mama amenoki. Hata mimi nimeunga mama matako yako.
Ndiye president wa Kenya watano, ana mambo haelewelewi na mwelekeo. Sasa tutakatafuta president mwingine wala ana maana, wala anasaidia Kenya, anasaidia nchi, anasaidia walemavu, anasaidia kina mama, kina mboka, na anatolea watu school fees wasome, wache kuhangaika.
Unaharibu.
Kwa hivyo ule atakuwa nyuma yake kai kama ni MCA, naye tutamfuata kabisa, watusaidie, asaidie mwenzake kuinua Kenya na kuinua constituency ya Kamukunji. Basi.
Haya.
Si ni timu Hussein Mohamed, tano fresh, pia tuko kwa Ruto 10 bila break, na tunaona ile kazi kijana anafanya na tuko naye pamoja, so tuko Kamkunji hapa, tuko Biafra na huyu kijana anafanya kazi.
Yes. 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 Yes.
So tuko na yeye na sita tafadhali. Na huyu ni kijana ambaye amelelewa Airbase, amecheza mpira, amekuwa hapo Bob Munro amementa, so ni kijana ambaye anajali kila community. So tuko na yeye leo na leo ametuandalia kitu hapa ya Idul Hajj.
Yes. Yes.
So tunashukuru sana, asante sana.
Asante sana sana.
Aaron ako hapo na salimia watu.
Aaron, salimia tu watu usiseme kitu.
Hii ni timu Fidelis.
Yes.
Tunasema Osama, tuko na Osama hapa
Yes. Yes.
Hussein Mohamed,
Ehe.
tuko na Hussein Mohamed tano fresh,
na Fidelis tano fresh kila mahali.
so na 10 bila break na sita tafadhali KBB, na tuko kwa ground
10 bila break. KBB. Muko ground. Kamukunji.
youth for youth.
Ah, iko sawa.
Thank you.
Tuko na mzee wa kazi Uhuru, Vice Chairman wa ODM Biafra. Una yapi ya kusema siku ya leo?
Mimi naongea rasmi na nimeamua Hussein tosha. Leo hii nimeona hii maendeleo ya Hussein.
Yes.
Juzi Hussein alichukua watoto wawili akapeleka kwa police, kwa nani prison.
Yes.
Na nikashukuru sababu hiyo ndio maendeleo. Hakuna maendeleo ingine kuliko kuangalia vijana.
Yes.
Vijana ndio sahii wanasafa, wasee yao imeisha. Kwa nini sisi wa Kamukunji wote tumesema ni Hussein to?
Tosha. Ah, na unangoja nyama ya Eid.
Na ngoja hii nyama tuende tubomoe, tusherekee hivi.
Yes.
Ni Hussein ndiye amelete.
Yeah.
Hakuna mtu anakumbuka watu wa Kamukunji kuliko Hussein.
Yes.
Kwa hivyo sisi yote tuko ya nyuma ya Hussein.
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 Ah, sana majina kamili kwa wale wanaona hii clip.
Wale wanaona hii, mimi naitwa Joshua Onyango Ondiek, nickname inaitwa Uhuru, mzee ya California, Kamukunji Ward.
Asante.
Sisi ni wasemaji wa Kamukunji.
Haya. Iko sawa.
Sawa.
Niko na watu wa Team Reset ya Eastleigh South wanangoja Idi.
Hii ni team Hussein Mohammed, HM, His Majesty Hussein Mohammed.
HM.
Na siku ya leo mnaonaje? Mnasemaje siku ya leo?
Siku ya leo tunaona watu wakule nyama. Wacha Kiambio, kutoka Kiambio kunaitwaje? Mabatini hadi Airbase kunuke tu nyama, watu wajisikizie. Kila nyumba isemage Hussein Mohammed, Hussein Mohammed, Hussein Mohammed, hivyo.
HM, HM, HM.
H, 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 H. Hii si team project. Hii ndio the real team.
The real team. Sema kitu mwalimu.
Reset, resetting Kamukunji. Kamukunji
Tuna reset na Mugabe must go. Hiyo ndio slogan.
tumechoka kuwa AOB, any other business.
Tajua cousins wako wera vibaya sana.
Makuzo.
Cousins, you are here is cousins, cousins.
Makuzo wako wera.
Haya, iko sawa.
Cousins.
CARTEL TV tuko na vigogo ambao walikuwa team Mugabe na wako nje sasa. Tuko na Rama na tuko na Kajomba. Mna yapi ya kusema siku ya leo vile nyama inapeanwa hapa Biafra?
Kitu ya kwanza, alhamdulillah, tushukuru Mwenyezi Mungu ametufikisha hai, tumefika na alhamdulillah pia tumeitwa kwa shughuli kama hii, lakini kwetu kwa roho bado tunahuzunika, isipokuwa mimi tu na huyu ndugu yangu na Wambare ndio tulitengwa. Hatujaiona chochote ya Mugabe, hatujaiona chochote ya mheshimiwa. Hata ile promise yetu alitupromise ya 50,000 akaenda nunulia watu wengine pikipiki akatusahau sisi.
Yes.
Atuulize anataka tuhame Starehe ama tuhamie Eastleigh ama tufanye vipi, na yeye ndio mheshimiwa wetu. Na anasema mara anataka retire. Retire na hujaona hata wenye walikuweka kwa hiyo kitu jamani. Vipi wewe?
Kajomba, na yapi ya kuongezea?
Ami sisemi lolote, no condition is permanent and life is not for satisfaction, it is for revolution. Twamwombea tu Mheshimiwa Mungu ampe afya njema, lakini hakuna wasiwasi.
Asante Kajomba. Shiko ametoka London juu ya hii shughuli. Una yapi ya kusema mwanadada kiongozi?
Tunasema ni team reset.
Yes.
Tunabadilisha Kamukunji. 10 bila breki na si tafadhali, mwamko mpya.
Hii ni mwamko mpya.
10 bila breki.
Ground inasemaje?
Mugabe aende home.
Ai.
Amechoka, akapumzike sasa.
Amtaki mumpatie mwisho ya alafu ya
Hapana, tumechoka.
Aende nyumbani.
Aende home.
Ai.
Team reset.
Iko sawa. Tuko na mzee wa kazi Elda Luo Elda Omosho, na wapi kusema shughuli ya leo? Sema jambo.
Sema tuwafukuzwa na ustadhi.
Ati mimi nabeba sufuria
Kwanza tunakuja leo na furahi
Mimi naweza mfuga. Kwanza ana adabu, ana nywele nyeupe mpaka za chini na kuongea juu.
Hussein Mohammed amejaribu kuita wamama, kuita vijana, kupeana chakula katika hapa, lakini bado watu wanasubiri.
Ananiambia nini?
Lakini watu wanasema hiyo ni mwanzo mzuri.
Hakuna Biafra na majengo. Biafra ndio majengo.
Ikiwa anaweza jali watu na yeye sio kiongozi ya Kamkunji, viongozi wako ambaye
Na hakuna Rorie na Biafra. Ni Rorie. Alafu wana klasi gani? Na tunafanana.
walipewa nguvu na serikali kushughulikia wananchi wa Kamkunji, lakini kulingana na vile Hussein anafanya mambo yake, inaonekana ni mtu iko tofauti,
Angesimama hapo ungempa, angeamini.
Yes.
sababu viongozi wengi wamekuwa warongo, viongozi wengi wamekuwa wanachezea na vijana, wamekuwa wakitumia wamama na wa vijana kwa njia sio mzuri, alafu wakishachaguliwa wanaenda kabisa, na hata simu washiki, wanajificha kwenye moteli.
Angeifunga hiyo tungeivunja. Wachani niwaambie watu wa Biafra wanadharau watu wa majengo na warorie sana.
Lakini this time kulingana na vile tunaona hali iko, Kamkunji inaweza kuwa na mabadiliko, sababu sisi hatutachagua mtu
Na hiyo tabia yao wawache. Wewe kwanza hata unamshinda kuliko anaishi Biafra.
kwa kulingana na kabila yake, kulingana na dini yake.
Watu waishi manyumba za urithi.
Sisi tutaweza chagua mtu kulingana na vile ako na imani na wananchi wa Kamkunji na rasilimali zote, ambaye tunataka kiongozi ambaye ikiletwa rasilimali ya Kamkunji atajaribu kuzigawa kwa haki. Kwa hivyo vijana, wamama wameteseka kwa muda, lakini Mwenyezi Mungu, tunaomba Mwenyezi Mungu ilete mabadiliko Kamkunji kulingana na hali vile iko, sababu sisi ni mandugu moja, sisi hatuna ubaguzi ya dini ama nini, sisi tunakaa kama watoto wa mama moja. Kwa hivyo sisi tunafurahi kwa spokesman wa State House Bwana Hussein Mohammed kwa vile ameanza, amesha kuwa akijaribu kidogo kidogo, isipokuwa yeye hakuna mgao yoyote amepewa kwa serikali kama wale viongozi wale wako kwa uongozi sahihi. Lakini kama anaweza anza kivyake, sisi tunaona kama Mwenyezi Mungu amempatia nafasi, atakuja kuleta mabadiliko Kamkunji. Hiyo ni mimi Mzee Omondi Ondego, Elder Luo Kamkunji.
Asante.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Hawa ni Team Reset, wanangoja mbuzi.
Team Reset.
Mko aje namna gani wamama? Mnasema yapi?
Tunasema kwa leo sisi yetu haina kadi na haina ubaguzi, na sisi ni THM na hatuogopi.
Team Reset.
Sema jambo mwanadada.
Sisi tuko hapa. Tumeitwa kwa uadilifu.
Yes.
Hatujatumiwa sijui message, sijui kadi, sijui nani. Tumeitwa kama Waislamu, mtu apate nyama ni riziki yake. Mambo ya kadi ya fiche fiche hiyo ni ubaya, tabia mbaya. Tulinyimwa wengine. Na sadaka ni kwa kila mtu.
Yes.
Hussein Mohamed anafanya haki. Hakuna cha kadi, hakuna cha nini.
Iko sawa.
Na mara hii isili mabadiliko yaja.
Yes.
Tunaona mabadiliko kwa mbali.
Na yetu na utaratibu jamani. Ya MOA, Team Reset yetu na utaratibu.